Kichaka hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda.
We Tina wewe, Tina mwanangu nisikilize basi. Nisikilize mamangu. Nisikilize. Hebu tukae hapo tuongee. Njoo. Tina, sitaki ulie mwanangu. Silishakukataza jamani, kitu gani? Eh?
Mama, kuna vitu havijui. Na ndio maana mimi naamua kuondoka mama. Kevi anatembea na dada wa kazi.
Tina, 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 Tina. Tina, basi tusikilizane mwanangu. Naomba tusikilizane mamangu. Ah, nyamaza, nyamaza. Nyamaza basi. Unafikiri kulia mwanangu kunaweza kukatatua jambo? Hatuwezi kutatua jambo kwa kulia. Jambo linatatuliwa kwa kuzungumza. Mbona hii issue mimi hainiingii akilini? Kevi huyu huyu akatembea na kibinti kile ambacho hakijui hata kuoga.
Mama
Mbona mwanangu unapenda kuhisi vitu ambavyo vitakutesa katika maisha yako? Yule ni binti wa humu ndani. Na kama ni msaidizi wetu, Kevi kwani yeye ana mipaka ya kusema labda akae na yule binti hata kumuuliza jambo?
Mama, mimi ni mtu mzima. Mimi siwezi kukuongopea mama wangu hata siku moja. Mimi mama niliona kwa macho yangu mawili mama. Mimi sio kipofu mama. Mimi siwezi kumsingizia Kevi. Nimeona mimi kwa macho yangu wanashikana viuno. Hivi mama, eh? Mtu kama sio mpenzi wako, unaruhusu vipi kushika kiuno mama? Yule mwanamke akaanza kumshikashika na mpapasa mama. Anampiga mabusu mama. Mama milo inauma eti mama. Nampenda Kevi mimi mama.
Bas, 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 bas. Huyu mtoto kashindikana. Mimi nitachunguza. Sawa? Nitachunguza. Na kama kweli wewe ujinga upo, sitoruhusu. Wewe si umeona? Umeshuhudia? Sasa kukimbia mwanangu ndo kumaliza tatizo. Tukae tupeleleze, tupate ushahidi ule kabisa. Kama kweli huyu binti anakuja kubainika anatembea na kijana wangu, hapa ndani ndio mwisho wake na kazi tena hapa basi, asije akaharibu haya tunayoyajenga. Yeye ni mpita njia. Na huyo Kevi nitaongea naye tena, kwa sababu sijui anataka nizungumzeje ili anielewe. Tusaidiane mwanangu kuchunguza, sawa? Wewe siku ukiona tena niambie, njoo niite. Mama njoo. Usiwashtue.
Mama, mimi naona huyu dada kazi ni bora mumfukuze, kwa sababu yeye anaharibu akili ya Kevin. Na anaonekana kwamba ni Mswahili Swahili. Hivyo tu mamangu, nakuomba.
Sawa, nitalifanyia kazi. Nitakaa na baba, tutalizungumza. Ataondoka kwani hapa kwao? Yeye si mpita njia. Hiyo imeisha mamangu, kuwa na amani. Rudisha begi ndani.
Swala linaenda mwishoni, linaenda kutimia kesho kutwa tu. Nataka kuanza kujitia mikosi. Ina maana hata kesho na kesho kutwa mwanangu mmegombana, utabeba virago uondoke. Eh? Sishakwambia mwanangu, kwenye maisha changamoto hizo zinakuwepo. Hebu jaribu basi kuwa na subra, sawa? Aje baba, hebu turudi ndani.
Sawa mama, nimekuelewa. Naomba uniahidi kama utamfukuza dada wa kazi.
Nakuahidi nitamfukuza. Usiwe na wasiwasi, sawa? Haya, chukua begi, ingia ndani mwanangu, na ufute machozi yako, sawa eh? Haya.
Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabaki.
James, samahani kwa usumbufu, ila asante kwa kuitikia wito wangu.
Mimi nafikiri ungeongea haraka haraka ulichoniitia ili mimi niondoke.
James na wewe, kwani ugomvi? Si unisikilize kwanza, nataka kuongea nini?
Kwa hiyo hapa nilipo unaona sikusikii, si ndio?
Ina maana James, bado una kinyongo na mimi?
Amina, kama hauna cha kuongea niache niende. Usiku unanipotezea muda.
Basi naomba unisamehe kama nilikukwaza.
Hilo ndilo ulilolibakiza. Wewe unafikiri nijisikia vizuri siku ile ulivyonifukuza usiku usiku? Umeniita mwenyewe kwa shida zako, alafu baadaye unanifukuza.
Basi mimi nashukuru kama umenisamehe, ila leo naomba hilo moja tu kwako.
Nakusikiliza.
James, mimi nilikuwa naomba unisaidie nitoke na Kelvin Jumamosi hii inayokuja.
Sasa hilo ni swala la kuniambia mimi ama la kumwambia Kevin mwenyewe? Namba yake si unayo wewe?
Lakini James, wewe ndio rafiki yake Kelvin. Kwa hiyo ukimwambia ili swala litakuwa na uzito kwake.
Yaani wewe ndiye unayemtaka, alafu mimi niwe mwomba appointment. Hiyo inawezekana kweli?
James, mbona unakaa kauzibe? Si unisaidie tu.
Kwa hiyo mimi nakuwekea kauzibe. Unamaanisha mimi nataka Kevin, sio?
Ah, sijamaanisha hivyo na wewe bana. Nisaidie basi, hata kulipa mimi nitakulipa.
Sawa. Nitajaribu kuongea naye. Ila usinitegemee.
James, mimi nakutegemea wewe. Naomba unisaidie.
Poa. Usiku mwema.
James, na kwako pia.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga.
Kama kuna kitu ulikuwa unahitaji ungeniita tu nikuletee mamangu.
Nilikuwa sihitaji kitu chochote, nilikuwa nahitaji tu kuzungumza na wewe. Au nimefanya makosa kuja kukuangalia binti yangu?
Hapana.
Unaendeleaje hapa na kazi zako?
Naendelea vizuri kabisa.
Shaandaa chakula cha jioni?
Tayari, ila bado juisi ya baba. Ila muda si mrefu itakuwa tayari.
Sawa. Sawa. Loveness, wewe ni binti ambaye naishi naye hapa ndani na kuchukulia kama mtoto wangu. Na kama utakuwa na lolote ambalo unahitaji kuzungumza na mimi mama yako, usiwe muoga. Tunaweza tukakaa mtoto na mama, tukaongea, tukashare, cha kukusaidia nikusaidie kama binti yangu Kendi ninavyomsaidia. Sawa?
Ndiyo mama.
Na kipindi chote tulichoishi hapa mwanangu, nimekuona ni binti ambaye mstaarabu, nyenyekevu, mwenye heshima, eh? Je, mwanangu, kuna jambo lolote ambalo kakako Kevi amekuambia?
Kuhusu nini labda?
Si unajua Kevi ni kijana ambaye kashafika umri wa kuoa.
Ni kweli umri wake unaruhusu.
Sawa. Nafurahi kwamba umelibaini hilo. Je, hajawahi kukutamkia chochote kinachohusu ndoa?
Mimi?
Ehe.
Hapana mama.
Ah, usinidanganye mwanangu. Unajua naongea hivyo kwa nini? Natamani siku moja uwe mkwe wangu. Kwa hiyo usinifiche.
Hey, mama, mbona umefika mbali sana? Kevi mimi namchukulia kama kakaangu kabisa na namheshimu sana.
Yanatoka moyoni hayo.
Kweli hicho kitu sijawahi hata kukifikiria. Sidhani hata kama yeye ana mawazo hayo.
Yana ukweli hayo unayoyazungumza.
Ndiyo.
Unajua mimi macho yangu bado hayajapofoka. Kusema labda na utu uzima wa kushindwa kuona ninayoyaona hapa ndani. Ninavyokuangalia na Kevi, macho yenu nyinyi yana meseji. Kwa ule ukaribu ninaouona baina yako wewe na Kevi, kama kuna kitu kinaendelea hapa mbele.
Mama, hiyo yote labda kwa sababu Kevi mimi nafahamiana naye kabla sijaja kuanza kufanya kazi hapa.
Unasema mnafahamiana na Kevi kabla kuja hapa?
Ndiyo, tunafahamiana kabla.
Hii ni bonge la surprise. Haya, ulikutana naye wapi?
Nilishakutana naye mitaa ya kwetu. Alikuja, alikuwa anamuulizia rafiki yake mmoja hivi anaitwa James. Sasa kwa bahati nzuri akakutana na mimi njiani. Ndio nikamwelekeza mpaka anapoishi huyo rafiki yake. Hapo ndio tulipoanza kufahamiana. Na mara ya pili ndio nikaja kukutana naye humu ndani.
Sawa, James namfahamu, ni rafiki yake. Ila sasa mwanangu, nimekuuliza kiurafiki. Endapo ukawa unanificha hili na nikaja nikalishuhudia mimi kwa macho yangu mwenyewe, tutaonana wabaya. Kwa sababu gani? Kevi ni mume wa mtu mtarajiwa. Wewe usikodoe mimacho hiyo, tafikiri mjusi kabanwa na mlango au umeona mbala mwezi ya mwezi kuandama mwezi wa Ramadhani unataka kula sikukuu. Ninayo yazungumza yaweke akilini. Unamwona huyu Tina? Au kwa jina lake ambalo kabisa linajulikana Christina, yule ndio mchumba wa Kevi. Halahala chonde, usije ukaharibu mahusiano yake. Ulivyo nikiri hapa kwamba yule unamfahamu kama kaka yako, basi ibaki kaka na dada. Jichukulie wewe kama Kendi. Sijui unanielewa?
Ndiyo mama, nakuelewa.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua.
Unajua hili jambo nataka kulifanya sio jambo zuri, kwa sababu ni familia yetu. Sasa tukiwafanyia hivi tutawafanyia vibaya, haifai namna ya mke wangu. Hebu fikiria hili jambo.
We. Unasemaje? Mimi nilichokipanga ni lazima kiwe, lazima kitimie. Siwezi kuona familia yangu inazalilika.
Mke wangu, kwa ile ulilozungumza ni kweli, nimekusikiliza. Lakini kwani tusingetafuta njia nyingine ili tukatimize hili jambo kuliko unavyofanya hilo?
Njia ipi unayoizungumzia? Eh? Njia ipi unayoizungumzia wewe mzee? Njia ipi? Wewe siku zote uko nyuma nyuma tu katika masuala kama haya. Hivi lini utasimama kama baba wewe?
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Kwa hiyo panga unavyotaka wewe.
Uniambie kabisa kama haupo katika plani yangu nijue. Kama nacheza peke yangu mchezo nijue.
Huo mchezo tunacheza wote. Lakini yalikuwa mawazo tu yale.
Mawazo mengine wewe unayaangalia bwana. Yana sehemu yake ya kuyaweka.
Nafahamu mke wangu. Nakupenda sana. Hata iwe sehemu yoyote ile yenye hatari, Lakini tuko pamoja mimi na wewe.
Hayo ndio ninayotaka kuyasikia.
Sawa, mke wangu. Mpango wako uko vipi baada ya hii ndoa?
Wewe kila siku umekuwa ukizidiwa akili na baba yake Kevi. Lakini kwa sasa nataka niwaonyeshe kama familia yetu na sisi ina nguvu kuliko wao.
Nakuelewa unavyosema, lakini mpango wako ni upi? Hebu nyosha kidogo nielewe.
Niachie mimi. Utaelewa baada ya ndoa kukamilika. Wala usijali mume wangu.
Ina maana ndoa ikikamilika ndio mpango mzima utakuwa umeisha?
Hiyo ndoa naweza kusema ni kama ndio moyo wa hiki kitu, au ni kama ni injini ya gari. Ndoa ikishafungwa, haya mambo mengine yote madogo madogo ni rahisi kuyatimiza, ni rahisi sana.
Mke wangu wewe kidogo una ukatili katili eh?
Sio ukatili, maisha sasa hivi lazima uwe hivyo. Vinginevyo utakuwa nyuma nyuma kila siku, utakuwa nyuma nyuma kila siku.
Kama kweli mke wangu mwanajeshi anapambana. Lakini sura yangu nitaiweka wapi?
Angalia. Nitakupa begi uiweke.
Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia, moyoni akishaingia. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote.
Vipi za kazi?
Safi. Vipi na nyie mmeshindaje?
Tumeshinda vizuri tu, off kwako.
Mimi niko poa kama unavyoniona.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kuna jipya?
Hamna. Kevi, mimi niko na mazungumzo na wewe. Ila kama umechoka, nikuache upumzike.
Wala usiwe na wasiwasi Tina. Unaweza kuzungumza tu.
Eti mimi nina kasoro?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Mimi sikuvutii. Ni mbaya.
Mimi sijawahi kuzungumza kitu kama hicho. Na hayo unayofikiria kwa upande wangu hayapo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu hivi Kevi, kwani hutaki kuwa na mimi katika mahusiano?
Tina, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sana. Mwanamke msafi. Unajua kujiremba ukapendeza. Yaani una sifa za kumvutia mwanaume yoyote yule. Ila kuna msemo watu wa zamani wanasema kila ndege hutua kwenye mti aupendao. Namaanisha kwamba hakuna mwanamke mbaya wala hakuna mwanamke mzuri kuliko mwenzie. Inategemea tu na jicho la mtazamaji. Na ndio maana yule anaweza kumpenda yule ambaye mwingine alimuona ni mbaya. Hivyo hivyo hata kwangu mimi.
Kwa hiyo unamaanisha mimi unipendi?
Hapana. Sina maana hiyo. Ila maana yangu ni kwamba mimi na wewe hatuna nafasi ya kuwa katika mapenzi. Na hii sio kwa sababu yangu mimi, ni kwa usalama wako wewe. Nikwambie kitu kimoja Tina.
Kama utaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hana mapenzi na wewe, ujue kuwa unajiingiza kwenye shida kubwa sana ambayo itakuja kukugharimu baadaye. Mimi nimeamua nikuweke wazi mapema kwa sababu sitaki uje uteseke katika ndoa yako.
Sasa Kevi, kama unipendi, unihitaji, kwa nini usiambie familia yako ukweli?
Umeongea jambo zuri sana Tina. Mimi nimeshawaambia sana, lakini wao wamekuwa ni wagumu kusikia maneno yangu. Ila nafikiri kama tukiungana mimi na wewe kwa pamoja kuwaambia kwamba hiki kitu si hatukihitaji, itakuwa na nguvu. Nisaidie kwa hilo Tina.
Utanisamehe. Wewe ni mtu ambaye nikupendaye na sikuwahi kufikiria kabisa kama nitakuja kuwa na mtu mwingine. Jioni njema.
Unaenda wapi?
Kaka aliniagiza nimpelekee juisi, ndio nampelekea.
Kaka yako ni nani katika hii nyumba?
Namaanisha Kevi.
Alafu wewe mbona unashoboshobo sana? Unataka nini? Yaani mimi naona unafuatafuata sana Kevi. Akienda huku upo, akirudi huku upo. Au unamtaka?
Hapana dada, ni yeye mwenyewe ndio ameniagiza nimpelekee juisi.
Sio yeye, ni wewe shobo zako na kujua vizuri tu. Nisikilize wewe. Nishakupa onyo la kwanza. Nikirudia mara ya pili, utaniona mimi mbaya.
Kuna nini hapa?
Nilikuwa nimekuletea juisi kama ulivyoniagiza.
Sawa, ingia. Karibu.
Asante.
Nafikiri maneno ya Tina utakuwa umeshazoea.
Wala hata usijali, nimeshamzoea.
Okay.
Mimi naenda.
Subiri kidogo. Okay. Okay.
Ya nini?
Loveness. Leo katika mizunguko yangu nimekutana na hii cheni. Kiukweli nimeipenda sana. Lakini kwa bahati mbaya ni ya kike. Hivyo mimi nisingeweza kuitumia. Naomba nikuchukulie kama zawadi. Naomba ipokee.
Kwanza kabisa nashukuru, asante. Lakini sidhani kama itanifaa. Mimi sio mpenzi wa vitu hivyo. Nafikiri ungempa Tina, ingempendeza sana na muonekano wake.
Mimi nafikiri zawadi huwa haikataliwi. Na katika kukua kwangu sijawahi kumuona mtu anayekataa zawadi. Lakini pia hata katika mafundisho ya kiimani sijui kama kuna sehemu kuna kipengele ambacho kinamruhusu mtu kukataa zawadi. Madharani zawadi inakuwa si mbaya.
Sikatai kwa ubaya Kevi, lakini sitaki kuleta msongamano kwenye familia yenu. Najua wewe unanipa kwa wema, ila wengine sidhani kama wataipokea kwa wema.
Mimi nafikiri Loveness ungedili na mimi mtoaji na sio watazamaji. Nilishakwambia matatizo yote ya familia yangu na nikakwambia unapaswa wazoe. Hakuna ubaya mimi kukupa zawadi wewe, kwa sababu sikupi kwa nia mbaya. Kama navyoweza kumpa Kendi, naweza kukupa wewe pia. Wewe unajua umeshakuwa mwanafamilia mwenzetu, eh? Wewe ndio unatupikia chakula pale, ndio umetuandalia juisi kama hivi. Unaoyafanya ni makubwa kuliko hichi nilichokifanya mimi. Naomba upokee hichi tafadhali.
Sawa.
Okay. Sogea nikuvishe.
Hapana, naomba tu nitavaa mwenyewe.
Okay. Sawa. Weke kabisa kwenye mfuko wake.
Asante.
Usijali.
Niambie, umefikia wapi?
Mambo yanaenda kama jinsi yalivyopangwa.
Kweli?
Yeah.
Ila sasa hapa nimekuja na jambo moja la muhimu. Tena la muhimu kweli kweli. Nataka ufanye kazi swala moja, wanahisa. Nataka wajue wanahisa wote wa kampuni, waliokopo ndani na wa nje ya nchi. Wote. Nacheka.
Yaani kama unazidi kunikumbusha kwa sababu hadi majina yao yote tayari nipo nayo. Kwa hiyo ina maana wa ndani na wa nje kila kitu kiko sawa.
Eh?
Mimi naona hapo unarudia tu.
Ndio maana michezo yangu nataka kucheza na wewe kwa sababu najua uko vizuri. Sasa hakikisha wanahisa wote, si umesema umewakamata wote unao, wawe upande wetu, ili mimi nitakapomwozesha binti yangu kwenye ile familia, mipango yetu iweze kwenda vizuri.
Okay. Kila kitu kitakwenda sawa. Lakini napenda nikukumbushe ahadi yako uliyoiahidi.
Yaani wewe usijali, ahadi iko pale pale. Michezo mingapi nacheza mimi nawe? Dili ngapi tumezifanya mimi nawe? Nishakufanyia faul? Nishakufanyia ovyo?
Ni kweli dili nyingi ambazo tunacheza, lakini sasa unajua hatuna maandishi yoyote. Kwa hiyo tusije tukageukana hapo mbele.
Hicho siwezi kufanya kwa sababu nategemea kufanya mengi na mengi zaidi na wewe. Wewe ndio ninayekuamini, kwa nini nianze kukuchezea rafu?
Nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi ikiwa mfano yule binti kisha kuwa katika ndoa, kwani sisi mchezo wetu utakuwa umekwisha?
Anko Kisi, mimi ndio mastermind. Wewe niachie mimi. Mimi mwenyewe najua ni jinsi gani nitauchezesha mchezo mpaka utakwenda sawa.
Mimi ndio maana nakuamini, wewe una kitu.
Wewe wangu.
Haya hapo mwanangu.
We Loveness.
Abe mama.
Sogea hapa. Hiyo umetoa wapi? Hali ya kuwa wewe hata gengeni hupajui. Umenunulia wapi?
Amenipa kaka Kevi. Lakini alinipa kama zawadi tu. Sio kwa ubaya. Nilikataa lakini yeye mwenyewe ndo kanilazimisha.
Mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Taratibu mueleze jinsi gani nampenda, wala usiyabakize yote nilokuagiza. Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhimu, penzi lake kwangu tamu kuliko sani haramu. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala una mipaka, chochote waweza tenda. Moyo wa mtu kichaka, hasa ukipendaga, wala hauna mipaka, chochote waweza tenda. Huwezi ficha hisia, hasa ukimchagua. Macho hayana pazia,